Karibu katika kipengele cha picha kutengeneza application. Tunafuata hatua nyingine inaitwa modules. Na hii ndio sehemu ambayo inabidi kuwa makini, maana ndio application nzima inaelemea upande huu wa modules. Ndio maana nikavigawa vipande viwe viwili ili tuweze kueleka vizuri, lakini kipande ambacho inabidi uwe makini ni modules. Katika modules ndo vitu ambavyo vipo katika application yako kabisa. Yepai kwa setup ya juu juu, lakini ndo application yako yenyewe iko hivi. Na ukiangalia hapa kuna vitu kama home, feed query, feed query, feed query, feed query. Sasa cha kufanya ni kufuta vile ambavyo havina umuhimu. Cha kwanza ni hii home. Sasa hivi vilivyofuta hapa ni vitu ambavyo vinafutika. Kwa hiyo cha kufanya ni kuvidisable. Na kuvidisable naangalia hapa kwenye tick hapo. Vyote hivi viko enabled. Cha kufanya ni kwenda kwenye details za kila kipengele. Alafu baadaye unashuka hapa, unabonyeza hapa, unazima hapa ili iondolewe katika application. Maana hivi kuifuta haiwezekani. Alafu unabonyeza save changes. Na hapo naviacha tu viwe vya muhimu. Maana yake application yako itakuwa ina base sana kwenye blog. Inatoa content kwenye blog, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Sasa kuna vingine hapa ambavyo havihitajiki kabisa. Kwa cha kufanya ni kuvitoa. Na hapa inaitwa feed query ambayo ina latest. Hii ni ya kuiacha, maana hii itakuwa inaonyesha latest. Latest, yani vitu ambavyo vimerushwa muda mfupi uliopita katika application yako. Na hapa unread ni vitu ambavyo mtu hajavisoma. Hii podcast ni ya kutoa. Lakini kama unaona ni shida, basi unaweza ukatoa hata hii unreads. Kama kawaida unakuja unatafuta sehemu ambayo imeandikwa enabled, unaitoa kama hapa enabled. Sasa kwa hii, kwa sababu ina sehemu ya kudelete, itakuwa hamna haja ya kubonyeza enabled hapa. Kama nilivyobonyeza, unakuja na delete moja kwa moja. Ili uache hiyo template yako iwe clean bila chochote. Na uweze kuwekea vitu vyako mwenyewe, maana hivi kama sample, maana tunatengeneza kutumia template, sio kukodi, ni kutumia template. Kama hapo home tumeizima latest. Kwa hiyo inamaanisha tukizima home, hii ndio itakuwa juu kwenye upande wa menu, itakuwa juu. Cha kufuata ni kufuta podcast, audio, video, like the history, hii group divider unafuta na hii placeholder unafuta. Zote zilizosalia hizi. Utaacha Cynic, utaacha na settings, downloads na Cynic, lakini vingine vilivyofuata vyote hivi unafuta. Lakini sio lazima sana kufuta kwa mimi hapa, kwa sababu nakufundisha kitu ambacho utakiona baadaye mwisho wake application itakuwaje, lakini cha kufanya ni kusikiliza anachokifanya. Podcast utafuta kwa sababu hii hapa ni kwa ajili ya blog. Kwa hiyo unaangalia kama inaweza kufutika unafuta, kama hapa inaweza kufutika, hamna haja ya kubonyeza enabled au disabled, ni kufuta moja kwa moja, sio kama ile ya mwanzo tulio disable. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nimesema vitu vya kuondoa: audio, video, like, history, group divider, feed placeholder, forum placeholder, group divider 2, downloads utaacha, Cynic now utaacha, switch theme utaitoa, settings utaacha, na hii explore utaitoa. Kwa hiyo nadhani niruke hiki kipande katika hii video, lakini cha kufanya wewe ni kufuata nilichokuambia hapo mwanzo.
Na hapa ile kazi ya kudisable baadhi ya vitu kama unavyoviona hivi hivi, hiki hiki hapa na hiki hapa na hiki hapa imeshakamilika. Kwa hiyo vitu ambavyo vimebaki ni latest na hii hapa downloads, hii sign now na settings. Nadhani kama ulinisikiza vizuri muda wewe, nimekuelekeza jinsi ya kuvidisable hivi vitu kwa sababu havina kazi katika application. Ili application iwe fupi na isiweze kusumbua. Kinachofuata ni kuongeza modules za kwetu wenyewe. Module ya kwanza ambayo ni ya muhimu kuongeza, maana app hii inabidi ukishaitengeneza itoe vitu katika blog. Yaani unapopost katika blog na kwenye application vinaingia na vitakuwa na muonekano mzuri. Utakuja kwenye go to new module, utaletwa huku chini. Ukishaletwa huku chini utabonyeza sasa hapa blogger, utabonyeza blogger. Lakini njia rahisi zaidi ni kutumia feed URL ambayo ni hii hapa, feed ORSS atom. Utaandika jina la menu, jina la menu utaandika blog au unaweza kuandika chochote.
Kuna faili ya Adobe huko.
Unazingua kodi kitu unadiki. Na kama nilivyokuambia kuja kwenye blogger au hapa feed RSS atom, lakini rahisi zaidi mimi ninavyoona ambayo unaweza mkaelewa ni kutumia blogger. Kwa hiyo hapa kama mtu ana blog atajaza URL ya blog yake. Na hapo utaandika menu name. Menu name naandika blog au lolote ambao kwa sababu inajipanga pembeni ya application. Kwa hiyo unaandika hapa blog, alafu order unaandika iwe namba ngapi? Naanzia hapa 2. Alafu blogger URL utakuja hapa kwenye blog yako, au mfano mimi hapa ni search tu blog yangu SwahiliSkills. Hii hapa. Kwa hiyo mfano utaichukua hii kama ilivyo. Utakopi. Utakuja utapaste hapa after save. Nadhani nishaona hapa ile feed URL ishajiandika yenyewe, tofauti na ile njia ya mwanzo ya kutumia feed URL moja kwa moja, ishajitengeneza yenyewe hapa. Alafu namba ya post ambayo inabidi ionyeshe ni 200. Kwa hiyo ukipost vitu 200 kwenye application vyote, na image itakuwa inaonyesha kama kawaida. Kwa hiyo vya kuseti nadhani vyote vimekamilika hapa. Viko open vyote na sioni cha kubadilisha. Kile kitu hapa kipo vizuri. Alafu kingine ambacho cha muhimu ni hiki, unaweza kaamua kwa sababu kwenye post ya ile application huku chini andika view website. Ukitaka uizime unaweza kaizima, lakini cha msingi ni kuiacha kama ilivyo. Na kingine ni hapa open in default browser. Kama kuna link ambazo zipo kwenye post yako ile ambazo zinabidi zifunge kwenye kutumia Google Chrome, inabidi uzime ili mtu anafungua kwenye application yako tu. Na hapa show publisher ni kuonyesha aliyerusha hiyo post, inamaanisha jina la blog yako itakuwa inaonekana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo utakuwa unabonyeza tu update hapa. Sasa utakuwa umeiona hapo feed iko tayari, swahiliskills.blogspot.com na hivi vya mbele. Na kama una blog mbili ni heri ukaziongeza hizo feeds. Mfano mimi na blog nyingine inaitwa Asili Music TZ, naweza nikaiongeza. Kwa hiyo nitaongeza hapa ili app yangu kipindi hapa SwahiliSkills imefail kuload, na hiyo nyingine hapa, na hiyo nyingine iweze kuja. Lakini kwa kuwa nataka nitengeneze tu ya nali moja, naweza nikailisha. Lakini kwa kuonyesha tu kwamba inawezekana kaongeza zikawa mbili.
Kwa hiyo kwenye back to modules. Kwa nadhani unaweza ukaiona hapa. Kwa hiyo itakuwa inaanza hapo kwenye feed. Na kitu ambacho kimekisahau kimoja ni kutengeneza ki icon cha pembeni kwenye hiyo feed. Ni hapa utakuja kwenye auto kutengeneza hiyo feed na kuja kwenye auto. Hii launch icon nitaiacha kama ilivyo. Menu icon unakuja hapa icon picker, utachagua hapa. Shuka chini ili kuchagua options zingine zilizopo. Utaangalia ambayo inafanana kitu kama cha blog, ambapo kwa hapa ninavyoona, ngoja tafute ambayo ni nzuri. Naona tuweke hii. Yeah, itakuwa inapendeza zaidi. Na hapa ni kuseti ili mtu anapofungua application akutane na hii kama homepage yake. Alafu kingine ambacho tumesahau kuseti ni card list.
Yaani kwenye
Unakuja hapa kwenye card magazine, alafu unabonyeza save. Hii ni muonekano wa blog post katika application. Hapo utakuwa umemaliza. Unakuja tena back to modules, kurudi kwenye modules zile ambazo tumeziacha pale, ili uweze kuona. Nadhani unaweza kuona hapa feed iko vizuri. Kingine tunaongeza hapa go to new module. Sasa hapa tunaongeza social media accounts, ambapo kwa njia rahisi zaidi ni kuongeza kusplit. Njia rahisi zaidi ni kusplit ili kuwe na kimstari. Unakuja kwenye group divider, kuwepo na nafasi kati ya ile blog na vitu vingine vinavyofuata, ambapo hapo utaandika social media au utaandika tu, utaandika YouTube au utaandika videos. Utaandika iwe namba 6, maana ile tuliyotoka ilikuwa namba 4, utaandika iwe namba 6. Alafu group name utaandika tena videos. Sasa hapa nimepangilia vizuri, inaanza blog alafu baadaye inakuja YouTube. Ukishamaliza hapo unarudi kwenye modules tena. Kwa baada tu ya blog inabidi ifuate hii group divider ambayo imepewa namba 8, inabidi uipandishe juu. Kwa hiyo baada ya blog inafuata group divider ya videos, ambapo kuongeza videos kabla ya ukibonyeza tu go to new modules hapa utachagua YouTube, kwamba hii blog yako mtu anapobonyeza, anapokuja kwenye upande wa pale kwenye video ifunguke YouTube channel yako. Kwa katika hapa menu name utaandika YouTube au utaandika Swahili, lakini inabidi uandike tu fupi, andika YouTube. Alafu order utaandika 8 au namba yote, alafu baadaye unaenda kubadilisha kule. Kwa hapa tuna build feed by, Chagua hapa YouTube channel ID au chochote ambacho unajua unaweza ukapata kama endapo utaulizwa hapa. Mfano hapa wanataka YouTube channel ID. Na mimi YouTube channel ID yangu nimeiandika sehemu, kwa hiyo cha kufanya mimi ni kuhamisha tu. Kama hapa channel ID tayari hii hapa. Kwa naichukua hii na copy na paste. Alafu na save. Na hapa nimeseti kwamba mtu akibonyeza image yoyote ifungue katika application, isiende popote, hata kama ni link. Na hapa ni show view website. Hapo unaweza kaiacha au kaizima. Hapa allow delete, kumallow user ku delete articles, unaweza kaizima. Alafu kinachofuata una update. Alafu unakuja katika view modules, kutangaza modules zako. Unaweza kuona hapa baada ya blog inakuja group divider imeandikwa videos. Huu ni mstari utakuwa umeandikwa videos. Kwa hiyo cha kufanya ni kuipandisha hii application, kuipandisha hii YouTube juu. Kwa hiyo baada ikitoka hii video inakuja YouTube. Sasa kwenye YouTube tumesahau ile icon ya pembeni ambayo ni hii menu icon. Kwenye icon picker. Lakini kama unao umeshaiandaa unaweza ukaiupload, lakini hapa tutakuja tutaisearch hapa videos. Tutaandika videos ili ikije icon cha alama ya videos. Unaweza kaona zimekuja hizi hapa, lakini naona hizi hazifai, ni bora tukaandika tu YouTube. YouTube nadhani ishakuja hii hapa. Unaweza kuchagua kati ya hizi. Nachagua hii alafu na save. Hapa unakuja back to modules. Na inabidi kila hatua unaenda una save. Unaweza kaona hapa ina alama ya YouTube hapa. Nadhani kazi inaenda vizuri. Baada ya hapo ndo unakuja sasa kwenye group divider nyingine. Maana unazigawanya hizo section katika magroup. Kwa hapo tunaweka group divider ya social media ambayo ndio itakuwa ya mwisho, inafunga dimba. Utaandika menu order, unaweza kuandika namba 9 au namba yoyote ile. Ili baadaye kwenye kupanga kwa unakuwa unaangalia iko namba ngapi, lakini kizuri tutakuwa tunaisogeza tu, itakuwa haina shida yoyote, tunaisogeza. Unaweza kuandika hata socialize, sawa. Ukishamaliza kusave unakuja kwenye back to modules. Hii tunatengeneza divider kwa ajili ya social network. Kwa hiyo unaenda kuitafuta hapa. Nadhani ipo namba 10 social media. Alafu kingine ambacho nimesahau ni kwamba hii latest inabidi ikae juu ya zote, kaa latest. Maana hii ni setting ambayo inasababisha vitu ambavyo vimetumwa hivi karibuni kukaa juu. Kwa hiyo itakaa juu ya mwenzake kabisa hapa juu. Kama unavyoona hapa ipo enabled, kwa hiyo inamaanisha ipo katika application. Hizi ambazo ziko disabled hazipo katika application. Kwa hiyo baada ya social media hapa Chofuata sasa ni kuongeza Instagram na Facebook na social media nyingine ambayo unaijua. Kwa cha kufanya hapa ni kuja kwenye web. Ndio tuongeze web. Kwa hapa menu name kama hapa Facebook. Alafu utabonyeza hapa utaandika namba 12 menu order. Na hapa anauliza kwamba ni type gani nataka, ni unabidi uchague link. Sio ni link. Web link. Ni link na nadhani hapo itakuwa imenichanganya, lakini nabonyeza ya imekuja hapa link. Sasa link alafu hapa anauliza open link in, unabonyeza existing window within app browser. Imadi hii link isifunguke popote. Kwa cha kufanya ni kuchukua link yako. Kwa sababu hili tumeamua iwe ya Facebook. Tutakuja hapa. Hii ni Facebook page yangu, link yake inaitwa SwahiliSkills na yenyewe. Taipaste hapa. After save. Ukisha save utakuja kwenye general. Hii to save, to set pia icon picker. Tuweke alama ya Facebook. Maana hii alama iliyopo hapa sio haivutii kabisa. Sababu unapotengeneza application unaangalia kitu kinachovutia. Yaani application yako ivutie ili iwe na tofauti na applications zingine. Maana hizi applications za hivi ziko nyingi. Kwa hiyo kinachofanya uwe tofauti na mwingine ni ubunifu wako. Maana unaweza kutumia hii tovuti wengi, lakini kuna mtu ambaye atatengeneza kitu kizuri kuliko wenzake. Nikukumbushe pia usubscribe hii channel ili uendelee kupata tutorial kama hizi na zingine nzuri zaidi ya hizi. Kwa hapa baada ya social media kuna hii sa Facebook, alafu tunamalizia ya mwisho kama unavyojua ni Insta. Unaongeza account yako ya Insta na yenyewe utakuja hivyo hivyo kwenye web. Web utaandika hapa Instagram. Menu order utaandika hata 14. Maana tunaenda kwa order, lakini hata ukivuruga sio mbaya, maana baadaye unaweza kupanga. Hapa ameandika type web content, tutabadilisha. Tunataka sisi iwe link. Maana web content ni kwamba unaandika maandishi mwenyewe kwamba akibonyeza hapa yatokee maandishi gani. Lakini hapa tunataka sisi tunataka link. Kwa link utachukua link yako ya Instagram. Na sio lazima Instagram peke yake, unaweza kuongeza na Twitter, ni wewe tu. Lakini kwa mimi nimeona social media ambazo zinazitumia ni hizi. Kwa hapa tumeongeza Instagram. Pia una save. Nikukumbusha kwamba kila hatua inabidi uwe na save. Alafu tunarudi tena kwenye general hapa kuset ile icon ya kwenye menu. Kila menu inakuwa na icon yake. Ili kuelewa vizuri hizi menu inamaanisha nini, itazame video kipindi inaanza na hivyo kwa inaishia. Kuna application nimeonyesha hapo. Kwa hapa tuna andika Instagram. Kwa icon ya Instagram tayari hii hapa. Alafu cha kufanya uta save. Alafu utarudi tena back to modules ili kuangalia mpangilio wako umekaaje. Unaweza kuna latest, blog, videos, YouTube, social media, Facebook, Instagram. Alafu baada hapo inafuata downloads, sign in now, settings. Nadhani mpaka hapa application yako itakuwa tayari kabisa. Kwa cha kufanya hapa ni kuendelea na hatua nyingine ambayo ni settings ambazo utaipata katika video ijayo.
Na hii video ni part 2. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hii channel na kufuatilia kile ninachokifanya na kuweza kukielewa. Maana namna nzuri ya kujifunza ni kusikiliza, kutazama. Alafu baada ya kutazama ni kujaribu. Maana hii application ninayotumia hapa nimeitumia na miaka na hapa wamebadilisha muonekano wake. Kwa hiyo huwezi kujua huko mbele inaweza ikawa ni ya kulipia au vipi. Maana hivi vyote ni bure, nahitaji ujuzi wote. Kwa sababu kuna watu ambao wanajua coding lakini hawezi kucode kitu cha namna hii. Kwa hiyo ni kuombe uangalie video inayofuata.